Afisa mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Barbara Gonzalez yupo kwenye mawindo makubwa zaidi ya majadiliano na walimu mbalimbali kutokea Afrika. Lengo kubwa ni kuweza kupata huduma ya mwalimu mmoja wao katika sehemu ya walimu ambao wanaohitaji kabla ya kwenda kuanza kwa mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo yanakwenda kuanza na Simba ataanzia ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullet kutokea pale nchini Malawi. Yapo majina ya baadhi ya walimu ambao Simba anahitaji kuweza kupata huduma yao ili kuweza kujiweka vizuri zaidi kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Miongoni mwa walimu ambao wanatajwa huenda wakajiunga na klabu ya soka ya Simba ni Samuel Boud. Huyu ni mwalimu wa klabu ya Heart of Oak kutokea pale nchini Ghana ambaye alizaliwa mnamo tarehe 24 Februari mwaka 1986. Ni raia wa Ghana ambaye amecheza na sasa hivi anahudumu kama manager kwa maana ya kocha mkuu wa klabu ya Accra Heart of Oak as a manager katika klabu hiyo. Na position ambayo aliwahi kucheza, amecheza kama center back pamoja na midfielder. So ni miongoni mwa majina ambayo yanatajwa kutokea ndani ya klabu ya Simba kwamba huenda uongozi ukafikia makubaliano naye ili kuweza kuingia naye kandarasi ya kuifundisha klabu ya Simba katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tunafahamu taarifa kutokea kwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ilieleza kwamba wanahitaji mwalimu wa Kiafrika na sio walimu ambao wanaonekana kutalii talii tu kutokea nje ya bara la Afrika ambao wamekuja Simba na baadhi yao wameshindwa kuweza kuwapatia Simba kile ambacho kinastahili. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa walimu ambao wanatajwa kwamba huenda wakaingia kwenye mawindo makubwa zaidi. Mwalimu mwingine ambaye yupo kwenye mazungumzo na Simba kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni Abubakar Suleiman. Huyu ni mwalimu ambaye anaifundisha klabu ya Coton Sports ya pale nchini Cameroon, na tunafahamu ni miongoni mwa walimu ambao wanatajwa kuwa na heshima kubwa pia pale nchini Cameroon. So ni miongoni mwa majina ambayo pia yapo mezani kwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba na mazungumzo yanaendelea. Lengo ni kuhakikisha wanapata huduma yake ili kuweza kuangalia namna ambavyo anaweza kuja kujiunga nao vijana wa Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. So ni mwalimu ambaye ana hudumu kwenye mfumo wa 4-3-3. Kwa hiyo hiyo ni preferred formation yake na ni miongoni mwa watu ambao wanaamini zaidi kwenye issue ya ushambuliaji kwa maana attacking form, na ndicho ambacho kinaonekana kuwa zaidi katika zaidi. So na mazungumzo na Simba kati ya Abubakar Suleiman ambaye ni mwalimu wa Coton Sport ya Cameroon bado yanaendelea hadi hivi sasa kwa ajili ya kuweza kuangalia namna ambavyo anaweza akaja akajoin na Lunyasi ili kuweza kuifundisha klabu ya Simba. Lipo jina pia la mwalimu wa klabu ya Entente Setif ya pale nchini Algeria, miongoni mwa majina ambayo yamefika mezani kwa Barbara Gonzalez na mazungumzo yanaendelea kwa ajili ya kuweza kuangalia namna ambavyo yeye anaweza akaingia kwenye kufanya kazi na mnyama kwa maana ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Huyu ni mwalimu ambaye anaifundisha klabu ya Entente Setif ya pale nchini Algeria. Umri wake ni miaka 52. Ni raia wa Tunisia, amezaliwa sehemu moja inaitwa Beja pale nchini Tunisia, na ni miongoni mwa walimu ambao wanapigiwa chapuo pia huenda wakadondoka ndani ya Simba, kwa sababu Simba sasa hivi imefocus kuhitaji huduma ya walimu kutokea Afrika. Lengo ni kuhakikisha wale walimu wanakuwa na uzoefu wa mazingira kiasi cha kuweza kuiwezesha Simba kuweza kufikia malengo ambayo baadhi ya walimu wameshindwa kuweza kuyafikia katika siku za hivi karibuni. Na ndio maana Barbara Gonzalez ameweka wazi kabisa hawahitaji watalii. Kwa hiyo Nabil Kouk ni miongoni mwa majina ambayo yapo kwenye mazungumzo na Simba, na tegemea miongoni mwa majina ambayo huenda akaja akatangazwa ni pamoja na jina la mwalimu Nabil Kouk ambaye anaifundisha klabu ya Entente Setif ya pale nchini Algeria. Lipo jina pia la Pitso Mosimane. Mtandao wa iRisk kwenye Twitter pale nchini Afrika ya Kusini umeripoti kwamba kwa sasa hivi Pitso hana timu, na timu ambayo ilikuwa inatajwa pengine huenda ikaingia kwenye rada ya kuweza kuhitaji huduma yake ni pamoja na klabu ya Simba pamoja na klabu ya Wydad Athletic Club Casablanca ya pale nchini Morocco.
So miongoni mwa majina ambayo pia yanatajwa ni pamoja na hilo jina la mwalimu Pitso Mosimane katika sehemu ya kile ambacho yeye anakihitajia zaidi na zaidi. So unaweza ukawa unaona katika mazingira ambayo yapo. So tunasubiri kuona namna gani ambavyo inawezekana hili likawa limeingia kwenye mazingira mazuri zaidi. Lakini nimekujuza kuhusiana na Nabil Kouk, naomba nikupe walau biography yake kidogo. Ni mwalimu ambaye amefundisha vilabu tofauti tofauti pale nchini Algeria na sasa hivi ni current manager wa Entente Setif, lakini pia klabu ya CS Sfaxien ya Tunisia inatajwa pia kwamba huenda ikahitaji huduma yake, pamoja na klabu ya CR Belouizdad ya pale nchini Algeria pia. So amewahi kupita pia klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, Al Faisal Sports Club, aliwahi kupita pia Stade Tunisien ya Tunisia, Al Rathma ya Tunisia pia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vilabu ambavyo aliwahi kufundisha pia Club Africain ya Tunisia. So hili ni jina ambalo linatajwa pia kwenye poch ya mwalimu ama poch ya afisa mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Nimeona pia miongoni mwa walimu ambao wanatajwa pia huenda nao wakaingia kwenye rada ya kuingia kwenye mikono salama ya watani wa jadi wa Tanzania, watani wa Yanga kwa maana ya Simba, ni pamoja na Moin Chaabani. Huyu ni mwalimu wa mpira ambaye amefundisha vilabu kadhaa. Current tunafahamu ni mwalimu ambaye anahitaji zaidi kupambana katika mazingira yake. Up to now hana team tangu afundishe klabu ya Al Masry, ilikuwa ni Mei 29 mwaka 2022. So tunafahamu sasa hivi anatajwa kuwa huenda akaingia kwenye mazingira ya Simba kwa sababu ni mwalimu ambaye ana usudu mfumo wa 4-2-3-1 katika eneo la kikosi chake yeye zaidi. So amefundisha vilabu vya El Masry, Esperance de Tunis, amefundisha pia kama kocha mkuu, lakini amefundisha pia klabu hiyo kama caretaker manager katika au assistant manager katika mara tatu tofauti tofauti ambazo amewahi kufundisha katika klabu hiyo. So current hana team na inatajwa kuwa ni miongoni mwa walimu pia ambao wanaweza wakaingia kwenye rada. Of course aliwahi kufundisha pia klabu ya Esperance de Tunis ya Tunisia. Ni jina ambalo pia lipo kwenye mikono salama ya afisa mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Barbara Gonzalez, likiwa ni miongoni mwa majina ambayo yapo kwenye majadiliano. Achana na wale ambao wametuma CV ambao wanaweza wakahitaji huduma ya kuweza kwenda kuipambania Simba kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. So nadhani pia huyu anaweza akawa ni mwalimu ambaye inaweza kuwa ni rahisi zaidi kuweza kumpata sokoni katika mazingira ambayo yanazungumzwa, kwa sababu currently hana timu ambayo anaisimamia katika mazingira ya wazi zaidi kwa wale ambao wanatizama kupitia kwenye YouTube. Msisitizo ni kwamba afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kwa sasa hawaamini kwenye kocha kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, lakini nimearifiwa kwamba kocha Frank Dumars raia wa Ufaransa ni miongoni mwa walimu ambao wamewasilisha CV yake kwenda kwa afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez. Lengo ilikuwa inaeleza kwamba yeye mwenyewe, yani kocha mwenyewe bwana Frank Dumas ndiye ambaye anatamani kuja kufundisha mpira Tanzania. Huyu ni mwalimu ambaye amewahi kuhudumu katika vilabu kadhaa ikiwemo CR Belouizdad ya Algeria, JS Kabylie ya Algeria, Lutipi za Englebert Mazembe ya Congo DRC. Kwa hiyo huyu ni mwalimu ambaye yeye mwenyewe ameomba kutuma CV yake kwenda kwa afisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez akihitaji kuja kuifundisha klabu ya soka ya Simba, raia wa Ufaransa. Sasa kitu cha kujiuliza hapa, sijui kama Simba wanaweza wakakubali katika mazingira ambayo yanaonekana, kwa sababu kwa mujibu wa ripoti ambayo ninayo ni kwamba Simba haihitaji kuajiri mwalimu mpya kutokea nje ya mipaka ya Afrika. Kwa sasa hivi wanaangalia namna ambavyo wanaweza wakatengeneza mazingira ya walau kupata makocha kutokea Afrika hapa ili mambo yaweze kukaa kwenye eneo sahihi zaidi na zaidi. So na kwa kumalizia, tunaomba nikupe makocha saba ambao wamepita mbele ya Suleiman Matola hadi hivi sasa. Amepita Pierre Lechantre, amepita Patrick Aussems, amepita Sven van der Broek, amepita Didi Gomes da Rosa, amepita Thierry Hitimana, amepita Pablo Franco Martin, amepita Zoran Maki, Matola ameendelea kubakia ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba katika mazingira ambayo alionekana. Na nakumbuka mwaka 2018 Suleiman Matola ndipo alipokuwa anatoka Lipuli na kwenda Simba, hadi leo yupo akihudumu ndani ya kikosi cha Lunyasi Simba Sports Club kutoka jiji sukari la Dar es Salaam, na ndicho ambacho kipo wazi na kinazungumzwa.